Lakini pia inahusiana na information management. Kitu gani ambacho unataka mpinzani aone pamoja na kukijua kutoka kwenye timu yako, ndio ina lay kwenye hii psychological and strategical management. Kwa hiyo alichokifanya Fadlu, kwa wale ambao wanasema Simba ile, Simba ile ndio hiyo, ndio hiyo inaitwa psychological and strategical management, kwamba yeye Fadlu alikuwa anataka nyinyi mjue au muamini kwamba ile timu haipo. Kwa sasa kwa kuwaelewesha vizuri, kwa kuingia deep zaidi, kuna namna zinazotumika kuwin mindset ya opponent ili asiweze kuingia kwenye kile kitengo cha opposition's analysis. Sawa, nilisikia kuna ushauri ulitolewa kwamba kuhusiana na masuala ya uchumi anatakiwa azungumze mtu ambaye amespecialize kwenye uchumi. Na mimi muda mwingine natamani kwenye vitu ambavyo viko deep vya kiufundi, basi wanabidi wachambuzi walosomea at least zile grassroots causes kwenye ukocha watoe maoni, kwa sababu kuna vitu unavisikiliza unaona kabisa yes, kwa Fadlu, kwa jinsi ambavyo ana elimu ya football na ukocha amevifanya kitaalamu, mtu kwa sababu hajui kutokana na ignorance yake anakuja anaanza kubeza. Sio, umeelewa?
Bana, jana tumeshuhudia Simba Sports Club katika kilele kile cha maadhimisho ya wiki ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Day 2025 kwa mchezo wa mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Gor Mahia kutokea pale nchini Kenya, mchezo ambao umemalizika kwa ama ulimalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Licha ya kuibuka na ushindi huo, kuna maneno kweli ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba hawajacheza vizuri na wanaweza wakawa na msimu mgumu, msimu wa 25-26. Kwa jicho la uchambuzi, namna ambavyo umeitazama Simba Sports Club katika mchezo wa jana, haya yanayozungumzwa ama yanayosemwa kuhusiana na kiwango cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea michezo inayokuja, maoni yako ni yapi?
Yeah, of course, mimi kwa upande wangu mechi nimeiangalia, au sio bwana? Mechi nimeiangalia, nimeiona, na lengo nilizungumza toka jana, nikasema lengo la mchezo ilikuwa sio kuonyesha mbinu au mchezo sijui kuingi kama vile mechi ya ushindani.
Power on.
Hapana. Nilizungumza nikasema lengo la ile mechi, ile ni mechi ya bonanza. Mashabiki wamefika uwanjani kwa ajili ya kuona wachezaji wao wapya wakitambulishwa. Kwa hiyo ile ni mechi maalum kwa ajili ya kuwatambulisha wachezaji. Unajua Simba ndo waanzilishi wa Simba Day na bonanza hilo kubwa la kimichezo, tamasha kubwa la kimichezo. Kwa hiyo kwa sababu wao ndo waanzilishi, walikuwa na lengo la kutafuta namna nzuri ya kuwa introduce wachezaji wao wapya ambao wamewasajili katika siku ambayo inaweza ikabeba tukio kubwa la kimichezo. Kwa sababu wao ndo wameanzisha, unaelewa, hawa wengine waloiga hawajui mantiki ya kile kilichoanzishwa. Na ndio maana maneno yamekuwa mengi kwamba oh sijui nini na nini, lakini ile haikuwa mechi ambayo ni ya kiufundi, ile ni mechi ya kutambulisha wachezaji, tamasha, ni kama mechi ya maonyesho. Sawa? Na nikasema kipindi cha Simba Day pamoja na mechi ya ngao kati ya Simba na Yanga ni kipindi kifupi. Manake Simba wamecheza tarehe 10, tarehe 16 wanaingia tena uwanjani kukabiliana na Yanga. Ni ndani ya kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo kuna namna inatakiwa kocha aweze kuficha zile mbinu zake kiufundi. Nilizungumza jana, lakini kwa bahati mbaya nilivyozungumza sikuzungumza kiundani, kwa sababu niliamini tu nikisema vile watu wa soka watakuwa washanielewa. Lakini kumbe kuna jopo la Watanzania au watu ambao wana ajenda fulani fulani hawaelewi mpira, wanatakiwa kuingiliwa, yani kuingizwa deep zaidi kwenye hili swala. Si umeelewa? Yani wanatakiwa waingizwe deep zaidi kwenye hili swala. Nikasema hivi vitu vinafundishwa kwenye coaching, kwenye coaching license. Of course mambo ya ku manage game kulingana na game ambayo inafuatia. Mfano una mechi kubwa alafu unaanza kuexpose mbinu, hivyo ni vitu ambavyo unakosea. Unaelewa? Nikaona kuna watu wanakuja wananishambulia, lakini hawajui kwamba kwenye zile level ya coaching kuna high level pamoja na zile grassroots causes. Zile grassroots causes wanaelezea kwa uchache, umeelewa, kwenye mambo ya kwenye game philosophies sijui pamoja na game model wanaelewa, kuna unazungumzia pale, kuna sehemu ambayo wanatakiwa udifferentiate muda gani wa kuadapt na kudisqueeze kulingana na ile model yako kulingana na contest, either iwe mechi ya kirafiki au mechi ya kimataifa. Hivyo vitu vinaelezewa, lakini vinakuja kuelezewa mbele zaidi katika match preparations pamoja na oppositions au opponents analysis. Kwa hiyo makocha wanakuwa emphasized. Hivyo ni vitu ambavyo viko ndani ya courses za ukocha. Makocha wanakuwa emphasized kuwasoma wapinzani.
Lakini sio kuishia tu kuwasoma, kujua wapi wana upungufu, wapi wana ubora, lakini vile vile wao pia kwa sababu kuna wanafundishwa ile namna ya kufikiria kwamba kama timu pinzani ina uwezo wa kuniona mimi niwaonyeshe nini. Hivyo ni vitu ambavyo wanafundishwa kwenye hiyo match preparations pamoja na oppositions analysis. Lakini kuna kitu wanasahau. Niliona kuna mtu anasema kwa jinsi ambavyo Simba imecheza vile, kwanza wachezaji wanaonekana fitness yao iko ndogo, sijui hawajitumi, sijui nini. Kwa level yake ya uelewa, of course ameongea fact kulingana na yeye anavyouelewa mpira. Lakini hicho kitu kiko kwenye periodization. Hicho kitu kinaelezewa kwenye periodization. Periodization inaelezea kabisa mechi ya kirafiki hiyo periodization ila kwa kuwapa faida watazamaji ni kwamba hiyo ni sehemu ya mafunzo ya ukocha ambayo yanafunzwa kwamba game ya kirafiki intention yake ni kwa ajili ya fitness, tunaita fitness rotation pamoja na rhythm ya mchezo. Haiko zaidi kwenye full exposure ya ku expose zile tactics zako, si unanielewa? Lakini kuna vitu ambavyo vipo ndani ya, kuna kitu kinaitwa game periodization theory. Game periodization theory ndio inaelezea kwa kina kwamba unatakiwa ubalance vitu vitatu. Umeelewa? Unatakiwa ubalance ile wanaita intensity ya mechi, tactical tactics zako ambazo unataka kuzi-implement, lakini vile vile unatakiwa ubalance ile psychological readiness ya wachezaji wako. Kwa hiyo alichokifanya Fadlu ndo ana apply hii inaitwa nini? Game periodization theory, kuonyesha kwamba nyinyi opponents muone au muamini kwamba Simba fitness yake iko chini ya asilimia 50 na ngapi na 5, alafu muamini hivyo kisha muende kwenye mechi wababue. Hiyo ipo ndani ya game periodization theory. Na ndio maana huwezi kukuta mchambuzi mwenye leseni ya ukocha anazungumza kitu kama kile. Huwezi kumkuta Jemedari Saidi sana leseni ya ukocha akizungumza kitu kama ile, au mchambuzi yote mwenye leseni ya ukocha akizungumza kitu kama kile. Lakini mind you, kocha Fadlu Davids ana leseni ya UEFA Pro. Umeelewa? UEFA Pro license. Kwenye UEFA Pro license nafikiri Fadlu atakuwa anaelewa akisikia hii clip. Kuna kitu kinaitwa psychological and strategical management. Sawa? Psychological and strategical management. Katika hichi kitu kwenye kozi ya ukocha unaambiwa football, a game of football sio tu kwamba sio kwa ajili tu ya ile tactical, seme tactical aspects ndani ya uwanja, lakini pia inahusiana na information management. Kitu gani ambacho unataka mpinzani aone pamoja na kukijua kutoka kwenye timu yako, ndio ina lay kwenye hii psychological and strategical management. Kwa hiyo alichokifanya Fadlu, kwa wale ambao wanasema Simba ile ndio hiyo inaitwa psychological and strategical management, kwamba yeye Fadlu alikuwa anataka nyinyi mjue au muamini kwamba ile timu haipo. Kwa sasa, kwa kuwaelewesha vizuri, kwa kuingia deep zaidi, kuna namna zinazotumika kuwin mindset ya opponent ili asiweze kuingia kwenye kile kitengo cha oppositions analysis. Sawa, unaweza ukapanga wachezaji ambao sio regular starter, unaweza ukachezesha different formation tofauti na ile ambayo unataka kuimplement kwenye msimu husika. Unaweza ukafanya early substitutions za key players, au unaweza ukacheza chini ya, yani seme ukatumia labda low tempo na low intensity ili kuamini au kumwaminisha mpinzani au kumnyima mpinzani ile fully picture ya kile kitu ambacho unataka kuja kukiimplement. Kwa hiyo watu wa soka vitu kama hivyo wanaelewa. Sasa ningewashauri kama ambavyo nilisikia kuna ushauri ulitolewa kwamba kuhusiana na masuala ya uchumi anatakiwa azungumze mtu ambaye amespecialize kwenye uchumi. Na mimi muda mwingine natamani kwenye vitu ambavyo viko deep vya kiufundi, basi wanabidi wachambuzi walosomea at least zile grassroots causes kwenye ukocha watoe maoni, kwa sababu kuna vitu unavisikiliza unaona kabisa yes, kwa Fadlu kwa jinsi ambavyo ana elimu ya football na ukocha amevifanya kitaalamu. Mtu kwa sababu hajui kutokana na ignorance yake anakuja anaanza kubeza, sio, umeelewa? Na mtu huyo unaweza kukuta anamsifia Dumbia, anakwambia Dumbia ndo anaweza akawa the best signing kwenye dirisha hili kwa ujumla, wakati Dumbia ukifuatilia kwenye historia yake utagundua amewahi kukaa misimu zaidi, namaanisha miezi zaidi ya 4 bila kucheza, kwa sababu alikuwa na mgongano baina yake na wakala ambao ilifanya yeye asiweze kupata klabu kwa wakati. Akamtem kama best signing, si unanielewa? Alafu wao wengine akasema kwamba si chochote, sijui kuna vitu havipo, sijui kwa nini na nini na nini na nini na vitu kama hivyo. Na ukiangalia katika picha ya kawaida, Hivi kweli Simba Sports Club kikosi chake cha kwanza kweli Elie Mpanzu anaweza kaanza nje? Sio rahisi. Sio umeelewa? Sio rahisi Elie Mpanzu kuanza nje. Unaelewa?
Una Shomari Kapombe.
Una Shomari Kapombe sijui kuanza nje. Abdulrazak Hamza achezeshwe kwenye namba 6. Sio rahisi. Kwa sababu Simba tayari ina viungo wa kutosha. Alassane Kante atambulishwe mchezoni dakika 85, sio rahisi. Kwa hiyo watu wanabidi wajifunze mpira, wauelewe mpira, wajue kwamba mpira unaendeshwa kulingana na matakwa ya benchi la ufundi. Na benchi la ufundi limekaa chini darasani, limesomeshwa mpira. Si umeelewa hapo ndugu yangu? Wamesomeshwa mpira, vitu wanavyozungumza ni vya kiufundi. Kama ambavyo mimi nimejaribu kuelezea, kwa sababu hii swala la psychological and strategical management hiyo ni kitu kikubwa sana. Nafikiri wakina Jemedari Saidi, sorry, kwa wale ambao wamefika kwenye UEFA Pro sasa watakuwa wanajua sana hii iko very deep. Umeelewa? Iko very deep hasa kwenye information management. Unataka mpinzani aone na ajue nini kutoka kwenye timu yako. Sio umeelewa? Sio kile chenyewe, lakini wewe ndo unampangia. Je, wewe si unataka kunichunguza mimi? Sasa mimi nakufundisha uone nini au ujue nini kuhusu timu yangu, alafu vingine naficha. Sasa kuna mtu unakuta yeye mpira hajui, anakuja na comment, kwani mechi zingine itakuwaje, mechi zingine hivi, mechi zingine hivi. Basi kusingekuwa kuna zile disclose, tunaita zile indoor training zisingekuwa, kwa sababu mpira mchezo wazi. Lakini mbona kuna zile mazoezi mengine ya kiufundi mnaambiwa msilete kamera, uje kuona, msilete kamera, kaa mbali, sisi tunafanya mazoezi ya kimbinu. Mechi ya nyuma katoka kucheza mechi ya ushindani, katumia mbinu za mechi fulani. Lakini mechi inayofuata mbinu haziwezi kufanana, kwa sababu kuna mbinu alafu kuna game approach au game plan, kwamba unaweza ukaja na plan ya game moja, lakini game plan ni kulingana na mechi moja moja, alafu kuna ile clear style of play ambayo inaingia kwenye game model au manake team structure ile ambayo mnaenda kutumia ndani ya msimu. Kwa hivi vitu vyote watu wanabidi wajue kujidifferentiate ndio waje kutoa maoni. Kwa upande wangu mimi Simba Sports Club jana walichokifanya kilikuwa very correct.